Nafikiri mchakato unajielekeza wazi kwamba katika hatua hizi za uchaguzi, kwanza kipindi cha uchaguzi, na kipindi cha uchaguzi pia huwa kinaongozwa na kanuni ya uchaguzi. Kanuni ya uchaguzi huwa inaelekeza zile hatua ambazo huwa zinachukuliwa kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hatua ya kwanza huwa ni kuchukua fomu kwa wale ambao wanatarajia kugombea nafasi hizo. Ukishachukua fomu unajaza, baada ya kujaza ukisharejesha, kuna kipindi cha kufanya usaili. Baada ya kipindi cha usaili huwa kuna kipindi cha kutangazwa majina na kuna kipindi pia cha kuweka mapingamizi. Baadaye huwa kuna kipindi cha kampeni. Sasa hatua ya kwanza niweze kusema tu kwamba tumeshaimaliza ya kuchukua fomu. Tunasubiri hatua ya pili baada ya kujaza tuzirejeshe, alafu tutasubiri kipindi cha kampeni ambapo hicho ndio kipindi ambacho huwa tunaelezea kwa nini umechukua nafasi hii na si nafasi nyingine, kwa nini umechukua sasa hivi na si wakati mwingine. Kwa hivyo vitu vyote tutavielezea kipindi cha kampeni ambacho kinaelekezwa, kimejieleza kwenye kanuni za uchaguzi. Kwenye uchaguzi demokrasia, kwamba uchaguzi kwanza ni kitu cha kidemokrasia ambacho huwa watu wana haki ya kuchagua yule ambaye wanamtaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kidemokrasia, kwa hiyo mtu lazima uwe umejiandaa kwa chochote kitakachotokea. Kwa hiyo kuungwa mkono na watu kama hivyo of course inakutia faraja kwamba kumbe una watu wengi ambao wanakuunga mkono. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakutia faraja na kinakusukuma kwa ile dhamira ambayo wenyewe mmekubaliana kwenda kuitimiza.
Au hisi sasa labda inaweza ikatumika kama silaha dhidi yako kwamba imekuwaje kwamba ume figisu nadhani unaielewa.
Hapana, sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Sidhani. Nafikiri taratibu ziko wazi na nafikiri mambo yameenda sawa sawa.
Kwanza nishukuru Mungu kwa hilo lililotokea. Kwa kweli kwamba watu wa mpira tumetengwa sana na uongozi wa TFF uliopo madarakani sasa hivi. Sizungumzii mimi Julio kama Julio, lakini wako wetu wengi ambao wangeweza kufanya kitu kizuri kwenye mpira wa nchi na tukafika kwenye kilele cha mafanikio, lakini wamewekwa mbali sana. Sasa unaona kwamba hii mambo yametokea sio leo kwenye utawala wa Malinzi, kutoka huko nyuma walikuwa kwa kina Ndolanga, walikuwa Ndolanga alishawahi kutamka kwamba mimi nikiwa kwenye timu ya taifa, nikiwa kwenye FAT basi Mwameja hatacheza mpira tena katika timu ya taifa. Sasa hii ni udikteta, sio kitu kizuri. Lakini sasa kama kilitokea kitu hicho na wakati kuna watu wana uwezo wao, hilo jambo limekera. That's why tumeamua kujiorganize na kusema kwamba sasa imefikia sehemu basi watu wa mpira ambao tumecheza turudi kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunawasupport wenzetu ambao wamegombea nafasi hizo na wengine wanagombea kwenye ujumbe, ili angalau Mungu akitusaidia tukipata hizo nafasi tutafikiria kwamba sasa tutafika kwenye kilele cha mafanikio na lile tunalokusudia litakuwa. Hii sio kampeni ya watu wote wachezaji mpira tumewasupport wenzake. Hata wakati Tenga anaingia madarakani mimi nilikuwa mmoja kuja kuchukua fomu kama leo. Mimi kina Halidi Abedi nini kama hivi kuchukua fomu na maandamano kuna matatizo gani? Kwa sababu tumekuja kuchukua fomu na kiongozi ambaye anatakiwa agombee. Kwa hiyo sisi wenzake tumemsindikiza. Kwani basi kama hivyo kwa nini kunakuwa na vikao vya harusi wakati mtu anataka kuoa? Usiwe wewe na mkeo tu mnatengeneza kesho mnaoana. Lakini watu wanakuja kusupport sio kwa ajili ya kunywa pombe, lakini ule umoja wa watu wengine wa mabwana na bibi harusi wakiona wamekuja mtu na mkewe, wakaona ala wale wameoana wamekuwa pamoja na wale wengine wako hivyo hivyo hivyo, akiangalia zile pea na haya anaendelea kuvutika kuona kwamba sasa nahitaji kuoa. Kwa hiyo kusindikiza ni pati ya kuonyesha kwamba nyinyi mnamjali mwenzenu na mwenzenu anahitaji support. That's it.
Niseme tu kwamba demokrasia na namna ambavyo uhuru uliotangazwa na kamati ya uchaguzi ya Revocatus Kuuli umeitikiwa vyema sana na wanafamilia wengi wa mpira wa miguu. Ninavyozungumza nanyi mpaka sasa waliochukua fomu kwenye upande wa urais wameshafikia 9, kwa sababu leo peke yake wameshachukua mpaka sasa hivi ninavyozungumza nanyi watatu wameshaongezeka kuchukua hizi fomu, na hao sio wengine, yuko Ali Mayai Tembele, yuko Shija Richard na John Kijumbe. Hao wameongezeka kwenye nafasi ya urais na kufanya jumla sasa waliochukua urais kufikia 9, kwa sababu wa awali waliochukua tangu siku tulipoanza hapa tarehe 16 alikuwepo Jamali Malinzi, Imani Madega, Wallace Karia. Hao walichukua kwa siku ile ya kwanza. Siku inayofuata akaja kuchukua Fredrick Masolwa, lakini kwa siku ya jana Jumapili walikuja kuchukua Fredrick Mwakalebela, alikadhalika Athmani Nyamlani. Sifa na nafasi za watu za huko nyuma bila shaka mtakuwa mnazikumbuka. Lakini kwa upande mwingine waliochukua fomu kwa upande wa ujumbe leo mpaka sasa napozungumza nanyi, yuko Gabriel Lucas Mkwawe, yuko Leopold Taso Mukebez, kadhalika Vincent Majili, yuko vile vile Azizi Mohamed Khalfan na Abubakari Patrick Zebo. Jumla sasa wagombea wote sasa mpaka sasa waliochukua nikijumlisha pamoja na wale wagombea urais hawa 9 wanafanya waliochukua fomu mpaka sasa kufikia 57. Kwa hiyo hii inatengeneza ishara kwamba 49 ni kamati ya utendaji, na kwenye taarifa yangu baadaye nitakuja kuelezea Kwamba wajumbe gani wanagombea kanda ipi, lakini kwa haraka tu katika rekodi zinazowekwa vizuri hapa na secretariat, kanda ya Dar es Salaam ambayo ni mkoa mmoja peke yake ambaye nafasi ile ilikuwa inashikiliwa na Kidau ambaye ametangaza kujitoa, lakini waliojitokeza kutaka kurithi ile nafasi mpaka tunapozungumza nanyi wamefikia 11. Kwa hiyo utaona namna gani watu wamekuwa na mwamko wa kuweza kutaka hizi nafasi kulitumikia soka letu vizuri kwa miaka 4 ijayo.